Katika moja ya kitu ambacho kimewaangusha wasanii wetu wa Bongo Flava ni swala la elimu. Alafu pili, swala la management. Inawezekana msanii asiwe na elimu, lakini akawa na viongozi wenye elimu wakamuongoza vizuri. Hivyo ndo vitu leo nataka kuvizungumzia kwenye Recap na Mando. Na nimeongea hivi, natolea mfano msanii kama Diamond, hatuwezi kuacha kumtolea mfano kwa sababu ni mfano kweli wa kuigwa kwa wasanii wetu wa Bongo Flava hata Afrika Mashariki. Wakati Diamond anakuwa na mameneja watatu wanne, Babu Tale, Mkubwa Fella na Sallam SK, watu walianza kuponda, ho, Diamond ameua Tip Top, Diamond ameua Mkubwa na wanawe akina Slay akina nani. Hii biashara kila mtu lazima aangalie upande wake. Diamond hafanyi kazi kwa sababu ya Tip Top. Diamond hafanyi kazi kwa sababu ya Moto Bendi. Diamond anaangalia biashara yake. Kila mtu anaangalia biashara yake. Mwenye hela ndio anakula mnofu mzuri wa nyama. Wasio na hela wanakula mifupa. Kwa nini naongea hivi? Unaangalia watu gani wanaweza kukuongoza vizuri, basi unawachukua. Ndicho alichofanya Diamond. Akaona Mkubwa Fella na Salamu na Babu Tale ni watu ambao Tanzania, kwenye soko la Tanzania wamelikamata. Wanajua fitna ya muziki Tanzania. Kama mimi mfanyabiashara, kwa nini nisiwachukue? Kama tu Simba na Yanga ziko Tanzania zote zinapambana, mchezaji afanye vizuri anachukuliwa na Simba, vizuri anachukuliwa na Yanga. Wanapambana kwa sababu biashara ya Tanzania waikamate kwanza. Diamond alichowini ameikamata biashara ya Tanzania. Sina uhakika sana, lakini watu wanasema akamtafuta Salamu kwa sababu ya kimataifa. Diamond akaenda kwa sababu Salamu ana connection kubwa sana kimataifa nje. Akina Sunday wale manager, akina Wizkid, akina nani, Salamu ana connection kubwa sana. Akamchukua Salamu akamweka kwenye timu yake. Hao wengine wanafanya ndani ndani hapa, yeye afanye international, akawini kweli. Diamond akatusua kimataifa. Na ndio huyu hapa tunamtolea mfano. Wasanii wengine wengi wana mkono mfupi, wanataka kila wanachopata wale wao. Hilo ni tatizo. Anachopata ale yeye, hataki kugawana mkate na wenzake. Diamond alichofanya, amegawana mkate na watu wengine, watu wengine wakaona umuhimu wa mkate wake, wakampambania Diamond. Wakampambania Diamond nyumbani, wakampambania Diamond International. Hiki wasanii wengi wamekosa, na ndio maana rate kati ya Diamond na wasanii wengine ni kubwa sana. 10 over 10 kwa 4 over 10. Niamini mimi, 10 kwa 10 kwa 4 ya 10. Nitolee mfano wasanii ambao walikuwa wanashindanishwa na Diamond. Siongei kwamba Aidan wa Alikiba hafanyi kazi, no. Ila Aidan anahitaji msaidizi. Angalia wakati yuko 7 Mosha, manager wa Alikiba yule. Alikiba alishapiga hatua kubwa sana, niamini mimi. Utachukia, utafanya nini kama shabiki wa Alikiba? Mimi mwenyewe, sisi wenyewe wote tunashabikia wasanii wetu wote. Siongee kwa sababu nawachukia, nawapenda sana wasanii wetu wote wa Tanzania. Ila niamini mimi, Alikiba alidrop baada ya kuachana na 7. Alikiba alidrop kimataifa baada ya kuachana na 7 Mosha, yule dada yule. Sasa watu kama wale, kama hutaki kufanya nao kazi, utabaki kweli Bongo utafanya vizuri, lakini huku kimataifa huwezi kutusua. Niamini mimi, huwezi kutusua kwa sababu unachopata, ukipata milioni 10, gawana na watu, wape watu ili wafanye kazi kwa kujitolea. Hakuna mtu atafanya kazi kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, wewe basi atafanya kazi kwa sifa. Maisha sasa hivi hayako hivyo, watu wanafanya kazi wapate chochote. Kwa hiyo Alikiba ulidrop kimataifa my brother, kwa sababu uliachana na manager ambaye ana connection nyingi kimataifa. Aidan sisemi hawezi kazi, lakini hawezi kazi kama 7. Huo ndio ukweli. Aidan hawezi kumfikia 7 kwenye kupambana international. Alikiba alishawahi kupambana na kina Wizkid na nani wakati Alikiba ni legend, lakini alirudi tena kwenye mziki. Ila baada ya kuachana na 7 vitu vingi vilishuka. Huo ndio ukweli, tuambizane ukweli. Kwa Harmonize sisemi kwamba Chopa, kwa sababu najua Jembe ni Jembe ni business partner. Umeweka hela pale, hela ingie. Chopa ni meneja wake. Chopa, angalia Mjerumani alivyokuwa na Harmonize. Sisemi kwamba Chopa hafai, lakini Chopa bado ni Yankee kwenye hivi vitu. Harmonize anahitaji international manager ambaye ataenda kumfungulia njia. Harmonize manager tayari Harmonize tayari ameshaonyesha anataka nini. Anahitaji mtu wa kwenda kumfungulia tu. Pia Harmonize yule anahitaji huyo mtu. Manager ni watu muhimu sana kwenye hii kazi. Huwezi kutusua kimataifa kama huwa akina Wizkid wana Sunday, lakini wana Jada nani, Jada P, yule mwanamke wake. Yule anatoka London, mtoto kazaliwa London yule.
Angalia sasa hivi Wizkid anafanyaje. Sunday kweli ni manager wa Wizkid, lakini yule dada Jada ni manager, lakini yule mtoto kazaliwa London, yule Nigeria, I think ni Nigeria, lakini amezaliwa London. Angalia anavyofungua, ana connection kubwa kimataifa. Kwenye mataifa mengine tunahitaji wasanii wetu tubadilike kwenye hili. Marioo, Aba sio kwamba hatoshi, anatosha sana, lakini tunahitaji watu watakao tufungulia njia huko kimataifa. Wanakuja wasanii wangapi Tanzania hawa akina Ayra Starr, akina Rema, akina nani? Nikuulize leo akina Ruger amekuja juzi. Msanii gani wa Tanzania hawa new generation amemshika mkono Ruger au Ayra Starr akafanya naye collab? Kama ilivyokuwa Diamond. Alikiba alishawahi kumshika Fally Ipupa, collab ilishafanyika. Diamond amemshika Davido, kawashika kina Wizkid, wakija tu Tanzania wanaye. Nani amejiongeza kwa kina Ayra Starr, kina Ruger hata kaingia naye studio? Nani? Nani? Harmonize? Marioo? Nandy? Ama Nandy anajiongeza kweli, lakini anahitaji mtu wa kwenda kule. Kwa hiyo tunahitaji wasanii wetu wawe na manager wale wa international, wawafungulie njia. Tukiendelea kuangalia hiki, nimefanya research mimi, nimegundua vitu viwili. Nimeongea kwenye upande mmoja, kwenye upande wa managers. Nimetolea mfano wachache, lakini wasanii wengi wanatakiwa kuwa na hicho. Ndio maana nimesema hawa Diamond wakati anachukua wale watu walikuwa wanapuuzia sana, lakini angalia faida yake. Ndio msanii pekee anatuwakilisha. Hiyo ni moja. Mbili ni swala la elimu. Juzi tumemwona Harmonize analalamika, anasemaje? Ameibiwa na Ziki miaka mingapi, karibia bilioni, ameibiwa karibia miaka yote baada ya kutoka Wasafi. Hiyo ndio inakuja kwenye manager sasa. Kazi ya manager. Msanii anaibiwaje na manager upo? Chopa, msanii wako anaibiwa vipi na Ziki na wewe upo? Wewe ni manager. Msanii ana kazi nyingi. Msanii ana kazi nyingi za kufanya, aingie studio afanye hiki. Wewe manager kazi yako nini? Kwa nini msanii wako anaibiwa? Ndio maana niliongea hata nyuma, ukiwatafuta wasanii wa Bongo 100, wasanii watano wana elimu, wanajua nini maana ya streaming, wanajua hela inaingia streaming ni kiasi gani. Biashara ya digital ni ngumu sana, inahitaji elimu. Wachache sana. Kama msanii mkubwa kama Harmonize anaibiwa na Ziki kupitia kuuza nyimbo kwenye digital na hajui, wangapi wanaibiwa na hayo na hizo nini hizo zinaitwa? Wangapi wanaibiwa? Nenda leo kaa na msanii wako wewe unaniangalia sasa hivi. Najua uko karibu na baadhi ya wasanii. Muulize msanii wako hivi, nikistream mara moja mimi, wewe unapataje hela? Unaipataje hela ile hela nikistream? Muulize. Badilikeni mwanangu. Mimi nawaambieni ukweli yani. Tunahitaji kuwa na elimu juu ya hivi vitu. Mtaanza kuja tena mtandao mnatukana, mnafanya nini? Huo ndio ukweli. Wasanii wabadilishe management, wasanii wapatiwe elimu juu ya biashara ya digital. Wasanii hawajui chochote kuhusiana na streaming za nyimbo zao kwenye hizi platform. Hawajui, maskini ya Mungu. Hawajui. Mimi nilikaa na msanii mmoja nikamuuliza, hivi mwanangu, nikistream sasa hivi unapataje hela? Unaingizaje hela? Swali tu, mimi najua. Lakini namuuliza tu. Hajui. Niamini mimi. Hao wenyewe mwanangu wanaonisimamia ndo wanajua. Watu wanaokusimamia ndo wanajua. Utaacha kuibiwa kweli? Utaibiwa sana. Mtaibiwa sana, niamini ni mimi. Yaani hata nyie mnaofanya biashara na hao wasanii, wapeni elimu basi namna ya streaming na nini. Inahitajika semina kubwa sana kwa wasanii wetu wapatiwe elimu ili wabadilike kwenye biashara. Ndio maana wasanii wa Nigeria wanaweza wakakaa tu hata hafanyi show, anaishi. Anaishi kwa sababu anajua yeye thamani yake ikoje na yeye anaingizaje hela. Wasanii wa Marekani mpaka leo wanafanya muziki wote, lakini wanapata hela kupitia nini? Hizi platform za kuuza muziki. Ndio maana wasanii wetu wa zamani mpaka leo nakuta kuna nyimbo iko kwenye akaunti, iko kwenye akaunti. Yaani nyimbo yake moja iko kwenye akaunti 10 za YouTube. Yeye wala hata hangaiki. Hangaiki. Nenda ingia YouTube leo. Andika ngoma ya msanii wako unaompenda wa zamani. Iandike tu YouTube, iandika. Kama ipo kwenye akaunti yake njoo hapa nikwambie. Haipo kwenye akaunti yake. Haipo kwenye account. Na maana nyuma nilisema Diamond amekuja kufanya revolution kubwa sana kwenye huu muziki kwa sababu nyimbo za Diamond zote ziko kwenye account yake. Jaribu kuchukua ngoma yako uone. Jaribu kuchukua ngoma ya Diamond uweke kwenye account yako. Balali na kukuta. Kwa sababu gani? Alishajua namna biashara itakavyokuwa. Wasanii wetu wa zamani hawafaidiki na huu muziki kwa sababu walikuwa wanatoa muziki tu, hawajui chochote. Elimu ya muziki ya biashara hii hawana, maskini ya Mungu. Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi kupitia Recap na Mando sisi tunaelimisha. Badilikeni, patiweni elimu, alafu pia acheni uchoyo. Tafuteni mameneja wawili watatu. Tafuteni mameneja wawili watatu ambao wanajua wanakufulia njia.
Fanyeni hivyo, hiyo mtatoboa sana. Niaminini mimi. Mimi naitwa Elmando Pablito Escobar, tuko hapa Recap na Mando, nyuma ya kamera ni Samiri. Yes, tunapiga Recap na Mando alafu Ijumaa tunaua kingine. Endelea kuwa karibu nasi, mimi nakupa madini tu. We kama msanii, njoo nifuatilie, pata elimu ili ubadilike kwenye muziki wako. Hii biashara ya digital inahitaji akili, sio nguvu. Akili sio nguvu wala sio kipaji tu. Ni akili. Nguvu na vipaji viweke pembeni. Kuwa na kipaji. Kuna mtu hana kipaji, talent kama hivyo, anakula hela nyingi sana kwenye hii biashara. Niamini wewe mwenye kipaji unaibiwa. Lakini kuna mwana kakatu. Yeye anakuambia mimi nauza nyimbo zako na kupelekea huko. Yeye ndo anafaidika na hii biashara. Niamini mimi, badilika. Mimi naitwa Elmando Pablito Escobar.